Kwa niaba ya Borana wale wanaishi hapa Isiolo, kitu ya kwanza wametuambia turudishe shukrani kubwa kwa president wetu William Samoei Ruto. Tunakuambia asante kwa sababu tangu Kenya ipate uhuru kitu inaitwa PS wa Borana hawajawahi kupata. Tunakushukuru sana. Leo tuko na PS watatu. Viongozi wale wako kwa serikali ni wengi, na isitosheke, tuko kwa jeshi naye viongozi na tuko na mabalozi ni wengi sana, siwezi nikahesabu ile cheo ya chini, lakini hata balozi tunayo. Hiyo yote kwa niaba ya hawa Borana wako hapa wote na wale wako Marsabit, Moyale na Tana River. Hiyo wametuambia kila mahali muko, turudishe shukrani hiyo kwa serikali ya UDA inayoongozwa na rais wetu William Samoei Ruto. Na wanasema Ruto ni two term. Kuna kitu ilitokezea juzi, wale watu walienda huko walisema Salad Boru na Salad Boru clerk wa assembly na Banticha, huyu spika wetu wa sasa, washikwe na wafungwe. Hawa watu hawana heshima hata kidogo. Hawa wanaambiwa washikwe ni Waborana, ni sisi, na huku wanasema Sakuye ndio sijui wametudhulumu, gavana ndio wametudhulumu. Hiyo yote ni uongo, musisikize. Na Salad na Abdullahi wako ofisini huo na kisheria, wako kisheria hapo. Kama kuna shida, kama kuna maswali, maneno yao ikipelekwa kotini, sheria ya Kenya ikikataa, sisi kama Waborana tunanyenyekea sheria ya Kenya na utawala ya Kenya ile ya haki kabisa. Kama sio haki, ujue hatutafurahia maneno ya wao watu wanataka kuchukua utawala na dirisha hiyo. Hapo hatuko tayari, tunaomba kabisa. Na mara ya pili tunaomba tusimame mbele yako tukueleze shida yetu ya Isiolo. Hii ndio mara ya kwanza hawa watu wanazungumza uongo, wamerudi kwako mara tatu na hatujui wamepata access ya hiyo ofisi yako na njia gani, na kuna cha kweli hawa wamekueleza. Wanatumia jina ya Borana na hawa hawakilishi Borana hata kidogo. Hawa sio viongozi, ni political rejects. Wale watu wameshamaliza mambo yao ya siasa mbeleni. Hata ukieleza, hata fatisha, hata ile speaker alienda juzi, yeye ndio alitoka kwa ofisi yake akiwa anatamani kiti ya governor mapema mapema, wakitaka siasa. Tunaomba hata hao wenyewe waongoje 2027. 2027 kila kitu na nguvu na power iko kwa wananchi. Vile tunakuchagua wewe ndio tutachagua yule anafaidi Isiolo. Kwa hivyo tunasema asante sana Ruto, two term. Ruto, Gavana Kayole, Mumina Golo.